Harmonize ametumia matatizo kama fursa na kuweza kutangaza kile ambacho kimeweza kuwashtua wengi sana. Sasa Harmonize, kumbuka kuna taarifa inayomhusu kudaiwa milioni 60 na mwenye nyumba wake. Na nilivyoangalia post aliyoposti Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, nimegundua kwamba Harmonize hataki unyonge kabisa katika maisha. Na kitu ambacho nimeweza kukiona ni kwamba yeye mwenyewe anasema kwamba sio muoga wa madeni, na katika maisha yake alidaiwa madeni makubwa sana, ambayo madeni hayo kwa mtu mwingine wa kawaida hawezi kutoboa kwa sababu ni madeni ambayo yangeweza kumpoteza mtu katika tasnia ya muziki. Kumbuka alikuwa na deni kubwa sana pale Wasafi, alikuwa na deni kubwa pale CRDB, alikuwa na deni na meneja wake wa zamani Jembe ni Jembe, hao wote amelipa, lakini pia bila kusahau Sara Mzungu ambaye alikuwa anamdai pesa nyingi sana. Sasa kupitia hii taarifa niliyoiposti hapa kupitia akaunti yako pendwa ya Mkubwa Media, nimekuelezea jinsi ambavyo ametangaza utajiri wake Harmonize. Amesema kwamba ana utajiri wa zaidi ya bilioni 28. Kimsingi mziki unalipa sana, lakini kutokana na haso ambazo amepambana, lakini pia imani ya Watanzania juu yake, ameweza kufanikisha hayo yote, lakini pia anazidi kusonga mbele. Amethibitisha kabisa kwamba ni kweli anadaiwa. Aliandika hivi: kama mlivyosikia nadaiwa, baba mwenye nyumba kanijia juu, imenibidi nifungashe uzuri, nimepata nyumba kali tu maeneo ya Goba huku. Binafsi sijawahi kuwa mwoga wa madeni wala maisha. Kama kuna mtu anakudai au hata mtandao wa simu unakudai na unasoma hii posti, usirudi nyuma. Usijai kila mtu anadaiwa, na nikukumbushe baadhi ya madeni niliyopata na kuyalipa kipindi hiki nikiwa napambania imani mlionipa kwenye muziki isipotee. Akae karibu Wasafi milioni 600, CRDB milioni 200, Jembe milioni 100, Sara Mzungu 180. Alafu pia aliwekeza kwenye lebo ya Konde Gang, lakini hakuna alichokipata. Alafu akaandika kwamba in 3 years, yani ndani ya miaka 3 sijapata chochote, yani zero. Sina jasho la mtu, na hii imenifunza hakuna kitu cha bure na kutofautisha kati ya makubaliano na maridhiano. Sija kuleta janja janja wala kutafuta kisingizio cha kudhulumu haki ya mtu. Hakuna laana inayonipata. Upendo na huruma yenu imeniwezesha. Please keep going. Sio vizuri sana kujisifu mafanikio machoni pa watu, ndio maana huwa na nyamazaga hata lisemwe nini, ila wewe jua kwamba nimefanikiwa kimaisha mapema mno ukifananisha na mimi wa zamani. Parking yangu ina thamani ya 2B, yani kuna gari kama Range 2, Range Sport, Range Defender, BMW, lakini pia ameweza kuwekeza zaidi ya bilioni 4 katika mijengo. Maana kuna ujenzi ambao anaendelea kujenga. Hapa anaandika kwamba my music catalog, yani catalog ya muziki wake, thamani yake sasa hivi ina thamani ya dola milioni 5, sawa sana bilioni 13 za Kitanzania. Kwa hiyo anasema kwamba atakiuza leo hiyo catalog inakuwa iko vizuri. Afa akaandika sina mkopo wala marejesho yoyote, nataka nijifunze elimu ya fedha kwanza. Kwa hiyo haya yaliyopitia yote anataka ajifunze elimu ya fedha, afu then nitakopa. Anyways, jana mvua ilichapa sana kipande cha Goba, nikakutana na Kusa. Kwa hiyo kuna kipande cha video inamuonyesha akiwa na Kusa hapa, afa akasema kwamba mazungumzo yalijikita zaidi katika kutambua mchango na thamani ya watu tulionao wanaojitoa usiku na mchana kwa ajili yetu. Hapa inazungumziwa Kajala pamoja na Aunty Ezekiel, ambapo tunaona Aunty Ezekiel ni mke wa Kusa, pia yeye yuko na Kajala. Akasema nyakati hizi mambo ni mengi sana, hata ufanye nini unahitaji mtu sahihi, pia ni rahisi sana hasa kwa sisi vijana kujisahau na kumchukulia pole naye for some time. Imagine mama mtu akakubali tuhamie zetu Goba. Manake hata Kajala naye pia amesema kwamba bwana, kama vipi fresh wahamie Goba. Hayo ndio ilikuwa ni maneno ya Harmonize na amethibitisha kweli hatakage manyanyaso na alafu pia sio mwoga wa maisha. Kwa hiyo kwenye swala zima la kuogopa maisha, kutokukaa sehemu fulani kwa sababu unadaiwa, kimsingi kwa Harmonize imekuwa ni tofauti. Sasa Kajala kaandika mbona Goba pakali ba mtu, ila kwa nini Panadol Extra itabidi niache kunywa. Mwingine akasema zile chini nyekundu, au sio bwana? Mwingine akasema kwamba bora hata ukakalili matuta kama Eliudi. Mwingine akasema kwamba ticha karibu Goba mwanangu. Huyo ni Kusa, anambia ticha karibu Goba. Mwingine akasema kwamba Kusa Goba ni pakishua, kuna mijengo mikali alafu ni ya kisasa, alafu kodi yake ni kitonga, tusema watu hawajajua. Jirani yangu kabisa wewe, au sio? Kwa hiyo kwa watu ambao wanaishi Dar es Salaam maeneo ya Goba pale, umeambiwa kabisa kwamba bei kitonga afu mijengo mikali, unaweza ukapanga nyumba pale Goba, pako vizuri sana, ukawa karibu na Harmonize. Eliud akaandika hakika Goba tumefurahi. Huyu ni Eliud, ni mchekeshaji wa stand up comedy, lakini pia ni content creator. Mwingine akasema vijana wameshangaza kwenye moja na mbili. Mwingine akasema wasanii wanatumia uongo kuelezea ukweli. Milioni 200 CRDB, milioni 100 Jembe na milioni 180 hizo ndio zilitumika kumlipa Mondi, lakini mhuni kazi separate, na hiyo investment ni big lies, sababu sehemu inayosadikika kudaiwa kodi ndio investment ulipo ifanye. Sasa uli invest 1B na kusahau kulipa kodi ya jengo cause nyumba yako ndipo palipo na Konde Gang office, akimaanisha kwamba amedanganya. Mwingine anasema una kipaji kikubwa cha acting mdogo wangu, I like what I see. Yani ana kipaji kikubwa sana cha ku act Harmonize. Mwingine akaandika nafuata mimi huko mzee wangu we move. Mwingine anasema sasa Harmonize bilioni 20 niwekee hata 10 katika namba yangu hapa. Umeegeza panado unarudi na sigara ila Harmonize. Mwingine anasema alhamdulillah wasanii wamekutana ni furaha. Mwingine anasema kwani nyumba yetu ya South inaendeleaje? Maana alitangaza kwamba South Africa ana nyumba. Ana nyumba amenunua kule South Africa. Shule muhimu sana walai. Kwa maana ya kwamba bila shule mambo hayaendi. Hiyo milioni 600 ya lebo ndani yake ndio kuna hiyo milioni 200 ya CRDB kwa mujibu wa maelezo yako mwenyewe, lakini pia kuna hiyo milioni 100 ya Jembe tunakumbuka kaka. Alafu hiyo investment ya Konde Gang kuna hela pia ulikopa ambayo ulikuwa unalipia kila mwezi, ulikopa ya studio na kulipa ulikotoka. Sio maneno yangu, ni maneno yako pia hapo. Wala labda hiyo hela Sara Mzungu ambao pia kwa maelezo yako alishiriki kuinvest kwa hiyo hiyo method ipo kwenye hiyo investment. Mwisho sasa hapo tunabakia na milioni 600 na investment ambazo zote zimetoka na CRDB kwa Jembe na Sara kwa mujibu ya wa Harmonize na msaada wa YouTube, au sio? Sasa mwingine sasa pointi yako ni nini? Hakuna cha maana ulichoongea. Pointi yako ni labda kwamba hana hela. Wewe ufanya kazi uwe na pesa zako bro, ndio upige mahesabu. Unaweza kuishi mpaka unakufa usimike hata milioni 10 hapo ulipo, iweje unachukulia poa milioni 600? Tafuta pesa kaka, hii kuhesabu au nikimkosa kumkosoa mwanaume mwenzio kwenye vitu anakuambia ni dalili ya umasikini, au sio bwana? Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.